Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema ya kipekee Bwana, nenda ukanene sawa sawa na inavyokupendeza kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2, kwa kuwa mnajua vyema kwamba siku ya Mwenyezi Mungu itakuja kama mwizi anavyokuja usiku. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wake ni wa 2, kwa kuwa mnajua vyema kwamba
Tafadhali walio ndani ya feri waweze kutoka tafadhali.
siku ya kuja kwa Mwenyezi Mungu
Tafadhali walio ndani waweze kutoka ili kuwapa nafasi ya kuingia ndani ya feri.
itakuja kama mwizi usiku. Maandiko anasema
Tusubiri walio ndani waweze kutoka tafadhali. Tusubiri walio ndani waweze kutoka. Jaribu kuharakisha kutoka uliye ndani ya feri, jaribu harakisha kutoka. Uliye ndani ya feri, jaribu harakisha kutoka, kutoa nafasi.
Mungu anasema siku ya kuja kwa Yesu Kristo itakuwa kama mwizi. Yesu atakuja kwako kama mwizi, wakati haujatarajia, wakati unaishi maisha machafu, wakati hauko katika position yoyote ya kutambua Yesu Kristo yuaja. Maandiko anasema hivyo, na si mara ya kwanza. Ufunuo 22 mstari wa 12, Yesu anasema anakuja upesi. Yesu anakuja upesi. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 25, kuna mabikira 10, mabikira 10,
Tuchunge magari, tuchunge magari na kutoa nafasi, tuchunge magari na kutoa nafasi.
watano wapumbavu,
Chunga magari na uzidi kutoa nafasi tafadhali. Chunga magari na uzidi kutoa nafasi.
mabikira 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Yesu anasema anakuja upesi. Ikimbia zinaa, tubu dhambi, mwamini Kristo, mwamini Kristo. Yesu lazima atakuja. Yesu lazima atakuja. Geuka kwa njia mbaya. Hakuna mtu analala na mwanamke nje ya ndoa wataingia paradiso. Hakuna malaya, hakuna mtu ambaye anashiriki zinaa ataingia paradiso. Hakuna mlevi, mogoka, pombe, chang'aa, ugoro, kuangalia pornografia. Haya ni matendo ya nje. Haya ni matendo ya nje.
Chunga usalama wako tafadhali, chunga magari, chunga magari na uzidi kutoa nafasi. Chunga magari na uzidi kutoa nafasi tafadhali.
Mungu anataka toba. Kila mwanadamu amezaliwa kwa dhambi. Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi.
Tafadhali wale mlio ndani ya mbirikoni, tafadhali toka uingie ndani ya mbio safari. Uliye ndani ya mbirikoni, toka uingie ndani ya mbio safari.
Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Geuka kwa njia mbaya. Mwamini Yesu Kristo, ishi maisha matakatifu.